Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tumepata bahati kubwa ya kipekee ya kukutana na Blaza Chidi Benz, King Kong. Mimi napenda kumuita Chuma. Of course binafsi nimeanza kukuona nikiwa mkoani alafu nikiwa bado nasoma tena shule ya msingi. Kwa hiyo siku ya leo kwa upande wangu imekuwa ni bahati kubwa ya kipekee napata nafasi ya kufanya mahojiano na wewe. Heshima yako bro.
Na asante sana, nashukuru sana.
Nimeanza kukusikia muda mrefu sana, nimeanza kukuona muda mrefu sana, lakini kitu ambacho kinanichanganya akili ni kwamba ulivyokuwa unaonekana zamani na unavyoonekana sasa ni vile vile. Nini kinafanya mwili wako endelee kuwa vile vile, hauzeki?
Kwanza sina ukubwa mkubwa sana wa hivyo kusema naweza kuanza kuzeeka. Ya, alafu pia tunajitahidi, tunaishi maisha lakini tunatofautisha tu uongo na ukweli. Ya, kwa hivyo unapokutana navyo kwenye uongo unabaki kuviona na kuvijua kama uongo, na unapokutana navyo kwenye ukweli unabaki kuvijua na kuviona kama ni vya ukweli. Kwa hivyo inakusaidia kutenganisha, kujua wakati na kujiona uko vipi na kutamani kubadilika na kutamani kuwa design nyingine, lakini iwe nzuri kwako na uendelee kuishi salama. Yeah.
Nimekuja hapa nimekuta mjengo mkubwa mzuri. Nataka kujua hapo unaishi na familia yako ama unaishi peke yako?
Hapa naishi peke yangu.
Familia.
Familia ipo kwao kwenye familia. Familia iko kwenye familia huko, lakini hapa naishi peke yangu.
Sawa. Kwa sababu sisi ni mara ya kwanza kufanya mahojiano na wewe, tungependa tujue majina yako yale ya kupewa na wazazi, tuweze kuyajua majina yako kamili ni nani, ukiachana na Chidi Benz, King Kong, majina mengi, lakini yale halisi ya kwenye vyeti.
Safi sana. Mi naitwa Rashid Abdalla Makwiro. Yeah, ndo jina langu.
Sawa. Familia yako una mke, watoto?
Yeah, nina watoto ila sina mke.
Sawa. Watoto wangapi kwa faida ya Mtanzania ambaye anatazama interview hii?
Hiyo siwezi kujibu. Hiyo siwezi kujibu.
Sawa. Mimi ukiniuliza ni ngoma gani naikubali ngoma yako wewe, nitakutajia ni ngoma ambayo inaitwa Bongo Flava, ulimshirikisha Mzee Yusufu. Kwangu mimi ni the best miaka yote, nikiisikiliza naiona kama mpya. Lakini kwa kipindi kile nilivyokuwa mdogo mdogo, nilikuwa nahisi kama, nilikuwa naona kama ulivyoimbia Bongo Flava ni kama vile unaweza kumuimbia mwanamke mzuri unayempenda. Ulishawahi kukutana na watu wanaongelea kama ninavyoongelea mimi?
Ndio maana unaongea hapo ulipo. Yaani wanaongea ni kwa sababu nawe pia si ni mtu katika watu. Ya, kwa hiyo watu wanaongea, ya, nishakutana nayo. Na hapa pia nimekutana nayo, ya. Yaani wewe ukiongea. Ya.
Ulikuwa kwenye moment gani mpaka ukatoa nyimbo kama ile Bongo Flava, unaililia Bongo Flava, huwezi kuiacha, utaishikilia? Ulikuwa kwenye moment gani?
Nilikuwa studio tu kawaida na nilizungumza na Mzee Yusuf kuhusu kufanya wimbo kutoka na yeye. Pia alikuwa ananiambia kwamba Rashid, kwa nini tusikae siku tufanye wimbo mmoja? Sorry, kwa sababu kipindi kile nilikuwa mimi karibia nimeshinda tuzo 4 kama sikosei, nilikuwa nimeshinda tuzo 4, tuzo za msanii bora. Kwa hivyo na Mzee Yusuf pia alikuwa ameshinda tuzo inaweza kuwa 4 au ikawa zaidi, umeona, za category tofauti tofauti kwao taarab. Kwa hivyo akanipa wazo siku moja tunatoka nje tumeshika tuzo zetu, akaniambia bwana Rashid, kwa nini siku tusikae sisi ambao tunashinda tuzo kila siku, kila mwaka, kila term, Kwa nini siku tusikae tuandike ngoma? Nikamwambia naona itakuwa kali hiyo, afu yani tukashinda tuzo, yani tukashinda tuzo wote kwa pamoja ya ngoma kali, na bado tukashinda wasanii wakali. Nikapenda idea, kwa hivyo nikaendelea kurekodi nyimbo zangu za kawaida, nafanya hip hop. Lakini kuna siku nikapata wakati nikamwambia leo twende tukafanye ile ngoma. Nimuuliza uko wapi, akaniambia alipo, nikampigia nikamwambia leo twende tukafanye ile ngoma studio. Kwa akaja nyumbani akanipitia, tukaenda studio. Fika studio tukafanya kwenye beat ya hip hop. Ya tulifanya beat ilikuwa ya beat ya hip hop, very hard, hardcore beat. Kum kabisa ile, kum kum ka kum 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 ka kum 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 ka, ndio tulirekodia kwenye beat hiyo. Ndio siri ya ile ngoma, watu hawajawahi kujua. Kwa hivyo baada ya kumaliza kurekod vile ambavyo wimbo ulivyo, wimbo ulikuwa unatumwa kwa producer Mika Mwamba. Producer Mika Mwamba nafikiri unamjua na unamfahamu na kila mtu anamfahamu, ni producer mmoja mkubwa na mkali sana. Yaani kaondoka kwenye ukali, tunabaki tu kwamba ni Mika Mwamba, right? Kwa hiyo ilikuwa ngoma itumwe kwa Mika Mwamba, ikatumwa kwa Mika Mwamba na hivyo beat ya hardcore ngumu kabisa ya hip hop kabisa. Ye Ulaya, alikuwa Europe, alikuwa Finland kama sikosei. Kwa hiyo yeye akaifanya, akavua ile beat ya hip hop kwa yeye alivyoisikiliza, sababu lengo lilikuwa ni yeye kumix tu, yani ile tulivyorekodi sisi, yeye tumtumia ifanye mixing, aiongezee na vitu kadhaa. Kwa hivyo yeye akaitoa kabisa ile beat ambayo tumerekodi sisi. Yeye sasa hatujui alipata wazo gani, lakini yeye alitoa ile beat yetu turekodi sisi ya hip hop, yakapiga ile ambayo ndo mashallah, inaitwa La za Dunia, ndo sio Bongo Flava, inaitwa La za Dunia, na jina lingine inaitwa Mashallah. Kwa hivyo yeye akabadilisha na akapiga ile ambayo ameipiga, akatutumia, mimi nikaisikiliza. Tena ikatokea bahati nzuri, siku ambayo namsikilizisha Yusuf kwa mara ya kwanza, ilikuwa tuko parking, mimi nimepaki na Yusufu amepaki, lakini kama hatua 10, 15 mbele yangu. Nikampigia nikamwambia niko hapa bwana, kuona umepita hapa. Akaniambia njoo kwenye gari hapa na ngoma ile Mika amenitumia nayo. Akaniambia nakuja kusikiliza. Kwa hiyo akaja kwenye gari tukajifungia kabisa, yani vioo vyote ndani nini, nikaipiga ile. Mimi nilikuwa nimekaa mbele nakumbuka, na kushoto kulikuwa kuna mtu, alafu kabidi Yusufu alivyoingia kutoka na tayari mbele tusha kwa wawili, kwa maana yake anaingia nyuma, si ndio? Kwa hiyo akakaa hapa siti ya katikati ya kwenye gari kwa nyuma, kwa nasikiliza hivi. Mimi nimekaa mbele na mtu wangu amekaa kushoto. Muda ambao ile ngoma inapiga, Yusufu anasikiliza, mimi nimekaa na mimi pia nasikiliza, tunasikiliza wote ndani ya gari. Lakini kuna time kama nimemwambia Yusufu ngoma kali sana, lakini nimemwambia hivi namgeukia, yeye alikuwa hajasikia yeye, kwa sababu alikuwa kama ameduaa hivi anasikiliza ile ngoma, alafu nilikuwa namuona kwa mbali kama machozi yanamlenga hivi automatic, na mimi machozi yalikuwa yananilenga hivi. Alafu nikarudi siku moja tena kitu nikamwacha, nikarudi nikaa kimya, tukaisikiliza mpaka ikaisha. Kaambia da Rashid, ngoma tumefanya kali sana, wimbo mkali sana, wimbo mzuri sana, wimbo utakuwa wimbo wa dunia, wimbo mzuri sana, yaani wimbo watu waupige tu, wimbo ni mzuri sana. Ya, tukausherehekea, tukaufurahia. Baada ya pale ndo tukaingia kwenye tuzo ndani. Bahati nzuri mimi nikashinda, nafikiri pia na Yusuf akashinda tena. Kwa hiyo tu sasa kama baada ya mambo ya tuzo kama wiki nafikiri ndo tukaiachia. Na pia nilimpatia Babu Tale kama si kusahau. Nakumbuka nilimtafuta Babu Tale kipindi kile. Babu Tale ndo ana ni mnendo mzuri wa kuzungusha ngoma ili ngoma ihit. Tale alikuwa yuko vizuri sana kama akikuzungushia ngoma yako au ukimuomba akuzungushie ngoma yako, akikufanyia kazi yeye vile anavyofanya, anavyoituma, anavyo nini, alikuwa yuko mzuri sana. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anamfikia hiyo kazi alikuwa wakati anaifanya. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri sana kuzungusha ngoma yako. Kwa hivyo nilimpigia Babu Tale nikamwambia na wimbo naomba nikupatie unisaidie uzungushe.
Akanipigia tukaonana, kwa hiyo nikampelekea, aliposikiza akaniambia sawa, nitakusaidia, lakini sasa hivi niko busy sana. Nakumbuka ndo anaanza taratibu, anaanza kuweka mipango, nafikiria kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo akaniambia niko busy sana sasa hivi, hakuniambia vitu gani busy, lakini tu ananiambia niko busy sana na vitu vingi. Kwa automatic mimi nikajua vitu vya muziki kadhaa. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nikamwambia vile utavyoweza kuizungusha sawa. Akaniambia nitakuzungushia, lakini sasa hivi niko busy, kwa hiyo nitawapa vijana wangu, nitawapa watu wangu, wataituma sehemu muhimu, it fresh. Ndio yeah, akampatia tayari akaituma sehemu kadhaa, na mimi mwenyewe nikaipeleka sehemu kadhaa, tukaisambaza, ndio mpaka leo wimbo mkubwa.
Sawa, kwenye video ya wimbo huo baadhi ya watu wameonekana akiwemo Diamond Platnumz. Alionekana design kama alionekana mara moja kama kuuza sura hivi.
Yeah, inaonekana.
Okay, sawa. Nataka kujua kwa kipindi kile ushikaji wako na Diamond ulikuweje?
Diamond mdogo wangu. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na ushikaji, yani ni mdogo wangu miaka yote, siku zote, kuanzia namjua yeye ananijua. Kwa hivyo hakuna kipindi ulikuwaje, kuna kipindi ulikawa hivi, kuna kipindi ulikawa hivi, hapana. Ni mdogo wangu. Kwa hiyo ni kama familia, ni kama mimi wewe mdogo wangu. Yeah, hakuna kipindi itakuwa hivi au itakuwa vile. Si ndio maana yake? Yeah, tupo kama ndugu, maisha yanaendelea huku, kila mtu anafanya kazi kwa kiwango chake, siku zinaenda. So mshikaji wangu, mdogo wangu.
Mdogo wako. Heshima ya kipindi kile na imeendelea kuwa ile ile mpaka sasa.
Iko vile vile. Heshima si ni heshima, jina moja tu, haibadilikagi.
Waga kuna baadhi ya heshima waga kuna muda inapungua, kuna muda inakufa kabisa.
Haijawahi kupungua. Kupungua kwa nani sasa? Kwa mimi ama kwa yeye?
Kwa yeye.
Haijawahi kupungua. Yeah, actually haijawahi kupungua. Haijawahi kupungua. Actually tuko sawa, tuko kama ndugu vizuri sana.
Sawa. Chidi Benz, ushawahi kujutia kuwa maarufu?
Hapana, sijawahi kujutia.
Sawa. Tunaona upo kwenye DSTV, unaonekana upo na ndugu yako TID. Na huko nyuma ilishawahi kusemekana kama mna ugomvi. Imekuwaje mmekaa sehemu moja DSTV?
Vitu vimesemekanika vingi sana. Vingekuwa vifanyiki, kungekuwa hakuna maisha. Kwa hiyo kama ilisemekanika, ilisemekanika tu. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Kama kilisemekanika maana yake hakuna kama hicho. Tuko vizuri, tunatuma tunafanya kazi pamoja.
Sawa. Nimepitia kwenye akaunti yako ya YouTube, nimeona kuna mfululizo wa ngoma 6 ambazo zimepostiwa ndani ya mwezi mmoja. Nataka uwaweke wazi wa Tanzania, ile ni album au ni EP?
Ni album yangu inaitwa Watu Wangu, ambao ndio na album yangu ambayo naipromote kwa muda sasa. Mimi na my brother ambaye ni ananisimamia na mimi tunafanya kazi, my brother John, yeah. Ni tuko wenyewe tu tunahangaika na muziki wetu na tunaitangaza albamu yetu, na muda wowote itakuwa tayari. Albamu inaitwa Watu Wangu. Na zile ni ngoma ambazo nimezifanya ambazo zipo kwenye albamu ya Watu Wangu, ambazo ni zingine nime shoot video, zingine bado sija shoot, zingine ziko kwenye ratiba ya kushoot. Kwa hiyo zile ni ngoma ambazo zipo kwenye albamu yangu, na albamu yangu muda wote kwa sasa itatoka, kwa sababu nimeshai promote kwa muda mrefu sana na watu wanasubiri kwa hamu sana.